TV. Sisi ni sisi.
Yes, Bombastic ni vipi, ni aje? Natumai kwamba uko poa. Karibu kwenye exclusive interview ambayo nafanya na Beberu Nyagomani Maseba Ekombwa Mabwe. Bana, mshikaji ana majina mengi sana. Exclusive interview niko naye na tunadadavua mambo mengi mengi mengi. Siku hizi kuna mambo mengi ambayo yamehappen na yeye atakwenda kuongea mambo mengi. Of course kuna nyimbo ameachia kama mbili hivi, alafu hajaziongelea, lakini pia kuna watani wake wameachia nyimbo ambazo pia tutakwenda kusikia mtazamo wake kuhusiana na hilo. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Director Boaz. Hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi kama hujasubscribe ili usipitwe na jambo lolote. Mzee ni aje?
Fresh brother.
Kama kawaida, Mnyamwezi, msanii wetu.
Ya, namshukuru Mungu. Kabisa. Mbuzi la mambuzi.
Na umepoa sana mzee.
Sijapoa, sema tu na change. Unajua mtu ukianza kuwa mkubwa lazima abadilike vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo ukubwa unaanza kutubadilisha.
Sasa hivi umebadilika nini baada ya kuwa sasa hivi una watoto kama watatu hivi kama wanne?
Wanne.
Nini umebadilika nini?
Kwanza kuongea sio sana. Alafu nimebadilika ile nini, unajua nini maisha, yani maisha yangu nilivyokuwa naishi nyuma na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo nimebadilisha vitu vingi, sema unajua sibadilishi kwa sababu ya watoto.
Okay. Okay.
Maana mimi mtoto wangu ataendelea tu kujua ujinga wangu, lakini yeye anatakiwa ajue maisha yake ni maisha yake.
Ndio.
Sababu na mimi mwenyewe nimetenga muda wangu ni wangu, wa babangu ni wa babangu. Kwa hiyo mwanangu hataki kuingilia sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo kubwa mimi sijabadilika kwa sababu ya watoto, nimebadilika kwa sababu ya kazi zangu. Unajua ukishakosa mpinzani unatakiwa ubadilike. Sababu unaona sina mtu wa kulinganishwa naye. Sasa utafanya kazi, unaona unatakiwa tu unafanya kazi kwa kujisikia. Yes, ndio hiyo, ndio maana unaona mimi nimebadilika, siongee sana. Ila akijitokeza mpinzani toka tunazungumza. Yeah.
Kwa sasa hakuna mpinzani.
Unajua mimi siamini sana kwenye kujua.
Okay.
Naamini kwenye kutengeneza vitu na akili.
Well.
Yaani una plani za kazi. Sasa watu wengi wanaamini kwenye kujua. Sasa muziki hauombi kujua. Jua kwenu, akili tuna plani ya.
Unahitaji akili. Okay.
Kwa sababu ukiwa na akili na plani huwezi ukazingatia engo moja. Kwa sababu ukisikia wasanii wetu wengi wakija hivi wanatakaga wao kila siku wanatoa ngoma zile zile. Sasa sisi hatuko hivyo, tunafikiria na tunatumia akili.
Unatumia akili.
Yeah.
Yeah, kuna kitu ambacho nilikaa nikawa nafikiria kwamba Nyagomani kuna ngoma ambazo unatoa zinakuwa hit, zinaondoka sana, zinapata namba nyingi za kule YouTube, lakini kuna ngoma nyingine ukitoa zinakuwa zina ni kama zina haziondoki, yani kama zina sizi. Ile kitu huwaga inasababishwa na nini hasa ukizingatia sasa hivi umetoa hizi ngoma mbili ambazo hizi hapa zimefuatana hizi mfululizo, ile inakuwa shida inakuwa nini?
Kwanza ile Nikipenda Tena ilikuwa ni video, ni ngoma ambayo ina mwaka.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa washaisikiza sana audio.
No.
Kwa kwenye video itaenda taratibu na itaenda vizuri tu. Kuna muda utakuja kukuta hata kwenye 50 kwa sababu watu wanaipenda, ni kazi nzuri. Hii nyingine ambayo imetoka sasa hivi ile ni audio.
Okay.
Kwa hiyo tuipe muda itoke video, itoke release video na yenyewe. Kwa hiyo tuipe muda. Kwa hiyo kazi zangu tuzipe tu muda, mimi nadhani ni kazi nzuri.
Okay.
Na unajua kwa nini zinakuwa vile? Unajua zile ngoma za kiki huwa zinaenda sana kwa tofauti na ngoma zile unataka unaonesha watu kama unajua. Kwa hiyo ngoma za mtu unajua huwaga zinaenda zinakuwa na utaratibu wake wa kweli. Tofauti na ngoma za kiki. Ngoma za kiki zinaenda na upepo.
Ndio.
Na upepo kisha zinazima. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Kwa kikubwa tumshukuru Mungu kwa lolote ile, kwa sababu mimi namshukuru Mungu kwa chochote. Kwa sababu hii nafasi ambayo mimi nipo kuna wengine wanaitamani.
Yeah, sana.
Yeah. Kwa hiyo acha tumshukuru Mungu kwa kile kidogo.
Sasa hivi watu wategemee kusikia umerudi na ladha ile ambayo ulikuwa unaimba miaka 2021 Ekumbwa Mabwe. Umetoka na ile ngoma ya Ekumbwa Mabwe. Sasa hivi watu wategemee kuona kitu kingine kama kile.
Wanaweza kategemea kwa sababu labda wategemee kwa Kiru, kwa sababu Kiru yeye na mimi wana bonge moja la ngoma ambalo linakuja soon.
Jiwe kubwa.
Kwa kama ni Mbembe, kama ni wao tuseme kwa Wabembe, ni favorite ngoma kwa Wabembe sana kwa sababu mle kuna midundo sana ya Wabembe. Kwa hiyo kubwa Kiru inakuja, nadhani imeenda kwenye style yangu ya kama iko Mama.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa watu wataenjoy.
Okay.
Na kikubwa kingine ambacho nataka wajue kwamba zile ngoma kama iko Mama Boys zitakuwa haziji sana kwa sababu gani? Hakuna wapinzani. Unajua zile ni ngoma za kunijinadi. Sasa utajinadi kwa nani ambao watu hawapo? Kwa hiyo kubwa sasa hivi tunafikiria tu muziki.
Watu wote wameondoka.
Watu wameondoka mzee wangu. Kwa hiyo msanii utakujikuta kwamba ni Kiru nzima ndio imebaki. Sasa kama Kiru nzima ndio imebaki brother, inatakiwa tu tunafanya vitu kwa mipaka. Kuna kazi zingine tu tunaziacha tu ziwe na muda wake. Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna jirani yako ameachia ngoma Kizzoboy.
Yeah.
Na nyimbo ile nilipopita kwenye status zako za huko WhatsApp niliona kwamba umeandika pale hiyo ni video ama ni au kuna video nyingine mtaileta. Ile ni kwamba ulidharau video ama iko vipi?
Kwenye akili yao ilipoishia pale wako vizuri, lakini unajua kwa nini niliongea vile? Walianza kutangaza kwamba ni video ya mwaka. Sasa ndio nikashangaa, ndio maana nikauliza sasa hii ndio video mlikuwa mnaongea au mbona nyingine inakuja?
Ndio video ya mwaka hii.
Kwa hiyo kikubwa Wao wanafanyaga vitu kwa sababu ya kuvunja vitu vyao tena nguvu. Mtu anakuja anatoa kazi alafu anasema mimi hii itazidi maadui.
Okay.
Uwezi kunisikia mimi nasema ngoma hii itazidi kwa mama. Wala hii itazidi ngoma yangu fulani. Mimi naachaga tu kazi blaza. Mashabiki wenyewe watajua kwamba ya mimi napendaga hii kuliko hii. Sasa wewe unaanza kuponda tena kazi yako. Wewe umeimba kazi yako mwenyewe tena unaiponda kazi yako mwenyewe. Tena umeshirikiana na maproducer, ma director kwa. Nikaona watu wanajinadi sana, kazi yenyewe ni mbovu sana. Watu wenyewe wanajua ni mbovu. Kazi nzuri haiwezi kuwa vile. Unaachia video huko kwenye K4 mpaka siku 3 siku 4 kwa hamna kazi.
Alafu ni collaboration.
Ni collaboration. Kwa hiyo yeye anaka kazi ya yeye mwenyewe. Kizzoboy ukimsikia kwa yeye mwenyewe bro utampiga makofi. Bora umsikie kwenye collab. Kwa sababu ataimba kidogo, anapewa chorus, anasimamia chorus na chorus mnapigwa sauti za watu wengi, inaishi.
Kwamba anaimba uchafu.
Sasa uwezi ukaja kumweka sawa sana sisi, ni sawa sana follow.
Okay.
Ana kazi yake yeye mwenyewe. Unaona? Sasa mimi ndio maana nakwambia kwamba kuna wasanii hapa mimi huwezi kunishindana nao kwa sababu mimi naweza kusimama hata kwenye ngoma moja nifanye dakika 10 na nikaanza verse ya kwanza, verse ya tatu mpaka verse 10 zote, na ukisikia utakuwa unazipenda penda. Kwa hiyo mimi ndo nilivyo, nilivyo.
Zinakuwa kali.
Kwa hiyo kitu ambacho mtu amekujalia, Mungu amekujalia, huwezi ukapenda mtu mwingine awe nacho. Ni wewe tu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe nakubali. Na ukiona wewe hiyo nafasi ushaipoteza, inatakiwa utengeneze vitu ili watu waendelee kukubali. Kwa hiyo vitu inatakiwa kina Kizo wajifunze vitu vingi sana kutoka kwangu.
Kwa kuendelea kukubali.
Sema wanakuwa wabishi, lakini naamini siku moja atajifunza tu. Yeah.
Ule ni ubishi au ni ujuaji ule?
Si ndio ubishi tu, ujuaji na ubishi ni kitu kimoja mzee wangu. Kwa hiyo yeye ujuaji mwingi na ajua. Kwanza kwenye ujuaji tusimweke. Yeye ni mbishi tu. Kwa sababu mjuaji kama wajuaji ndio sisi.
Ni mbishi.
Mimi ni mjuaji na najua.
Okay.
Na maana nitaweka ujuaji ili nijue kitu. Bro, mimi ni kipindi naanza tu kununua macho matatu blaza, kuna watu wananiambia, wewe hiyo simu ya mkopo nini na nini. Ila nikapambana, wakaanza kuniamini. Nikabadilisha kaka 12, sasa hivi na 13. Sasa hivi nimezidiwa vipengele tu vitatu. Kwa hiyo sasa hivi nataka nichukue 14. Wanizidi tu vipengele viwili.
Viwili. Unaona?
Kwa hiyo watu tunapambana. Kwa hiyo tunaamini tunachokifanya kitatufikisha mbali.
Okay. Ya, umefanya collab na nani? Umefanya collab, ulifanya video yako uliofanya ilikuwa umefanya na Oju Brand. Yeah, nikipenda tena. Lakini pia Bob GM kumbe alifanya na Oju Brand. Tutegemee kuona ukifanya kazi na Oju na ama director wengine ukawabeza.
Kwanza mimi Kiriwini na madirector wangu.
Tunamjua Side.
Yupo Side, yupo boy director Ali, mdogo wangu yule.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda nitafanya na Oju, kuna muda nitafanya na watu wangu kwa sababu wale ni watu wangu. Unajua Ali alichobarikiwa mdogo wangu yule boy director, yeye amebarikiwa ku direct. Unajua video nyingi ametengeneza yeye.
Okay.
Sema watu wanaga ile, unajua mtu ambaye anatengeneza video nyingi sana.
Anatengeneza zile idea za video. Okay.
Ningeweza kujitaja hapa, kuna watu wengine wataonekana kama wajui. Kwa hiyo lakini tuache tu wafanye wao, lakini nadhani kazi yake nataka kuja kumtambulisha. Mdogo wangu anakuja, video zake zinakuja.
Okay.
Kwa hiyo wajiandae kwa sababu yule dogo ana vitu vingi. Unajua mimi kwenye familia yangu hakujagi boya. Akija boya labda sio mimi.
Labda sio wewe.
Kwa kikubwa tumpe muda, lakini Oju kufanya naye kazi kila muda tunaweza kufanya kwa sababu ni mtu ambaye anajua. Na kuna vingi natakiwa mdogo wangu ajue kupitia yeye. Kwa hiyo tutakuwa tunamshirikisha kwa sababu mdogo wangu ajue vingine kupitia yeye.
Okay. Na tunasikia kwamba yule anawachaji hela nyingi kuliko ama director wetu, kwamba yule anakuwa anafanya ile classic, high class, anakuwa anafanya vitu vikubwa tofauti na wao wanafanya local.
Yeah. Yeah, so unajua yeye kwanza yeye kuna Sony, kuna vifaa vikubwa, kwa hiyo lazima awe vile. Unajua mtu ukiwa na vifaa vikubwa watu unakuwa unafanya kitu kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo hata uwekezaji wako unakuwa ni lazima uwe mkubwa. Kwa hiyo Oju ana hiyo nafasi na unajua tena ni mazingira yake ya mjini mzee wangu.
Yeah.
Mjini sio sasa sana kwetu, huku tutaongea lugha moja, kule tunaongea lugha nyingine.
Lugha nyingine kwa.
Yeah, kwa hiyo lazima bei iwe juu tu.
Kuna kipindi mlikuwa na utofauti na director Spy.
Yeah.
Baadaye mkawa mmerekebisha na sasa hivi tena tunaona kama ni vile hamko sawa. Kuna nini ambacho kinaendelea kati yenu? Ni kwamba hamko sawa au ni mmeamua kutengana, kila mtu afanye kazi kivyake, yani afanye kazi kwake huko na watu wake anawajua?
Mimi sijuagi kama ninakuwa na mkosi sijui nini. Mimi hata wewe sasa hivi unaona bado tuko marafiki sasa hivi.
Ndio.
Tukiachana hata muda huu tu, mimi nikiondoka tu nikiwa busy hata sijakupigia simu, utaona kama tumetengana.
Okay.
Hiyo inatokea hivyo hata kwa wasanii wangu. Ruzuu hata nisipompigia simu utaona mbona kama tumetengana hivi.
Tengana.
Hata Aiza hivyo nikisipompigia kama yani anakuwa na kali kabisa, huyu mwanangu ameshanitoa kwenye kundi nini. Kwa hiyo mimi ndo nilivyo sasa. Hata director Spy mimi na yeye hatuna mbaya, tuko vizuri. Sema tu nikikaa tu muda simcheki mtu, au nisipofanya kazi na mtu watu wanafikiri kwamba mimi na yule mtu hatuko vizuri. Lakini mimi sina mbaya na mtu, tuko fresh. Hata kipindi kile tulikuwa tuko fresh. Unajua mimi sinaga ile kumkunjia mtu sana.
Kukaza hivi.
Yani mimi unaweza ukanikosea, nitakushusha thamani yako, lakini wewe utakuwa tu ni mwanangu.
Ndio.
Na ushanikosea, ndio nilivyo. Simkatagi mtu eti wewe mimi na wewe basi. Mimi huwezi kuamini mpaka wasanii wangu wote ambao wametoka kwangu bado niko nao. Nachekaga nao, wakija na shida zao nawapa. Mdogo wangu wewe ni mdogo wangu, chukua buku mbili, wanakula. Sababu mimi sina mbaya na mtu bro, mimi maisha haya sichukui, mimi ni Mungu.
Okay, ni kwamba mkukorofishana na Spy wewe.
Sina utofauti na Spy.
Kwa nini hajahusika kwenye hizi video hizi kazi zetu hizi? Nikipenda na ile ya Bob GM hakuhusika, wakati yeye mara nyingi hata kama ni kwenda Kigoma, Kongo mlikuwa mnaenda naye mnafanya kazi. Kwa nini hizi hapa hajafanya?
Unajua kuna muda inatakiwa ufanye kazi kwa utofauti ili watu wakuchukue kwenye mazingira tofauti, na ndio maana tuliona tubadilike.
Okay.
Lakini ikitokea ambayo inatakiwa tena Spy afanye, afanya.
Nafanya.
Yule brother na ni familia, tumetoka mbali. Najua Spy ametufanyia video nyingi, na sisi tumemsupport sana. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha, yule ni brother.
Okay.
Familia tu, yani lazima tu mtairudi tu mtafanya. Yeah.
Nakubali sana. Sasa hivi kuna hizi kuna watu wametangaza awadi zao na muda si mrefu watakwenda sasa kuzirelease, watawaletea, wanawaonyesha. Mmejipanga vipi? Sisi tumeona mawe yako, tumeona mawe ya wasanii wengine, mawe ni mengi sana. Wewe kama wewe umejipanga vipi kuhakikisha unaondoka na moja ya zile vipengele ambavyo vitakuwa vimetajwa pale, unaondoka na awadi zako?
Mimi niko kwenye vipengele gani? Mimi na nilisoma mimi nadhani pale kuna best artist na ndo sehemu zangu hizo.
Kuna best artist, kuna best song, best video.
Kuna best song kwenye best, mimi kwenye mimi nipo ni kwenye msanii bora.
Okay.
Kwa sababu gani? Unajua mimi muda wote ni bora.
Well.
Sasa kama mimi muda wote ni bora, sidhani kama kuna mtu ambaye yuko bora kuliko mimi mwaka huu.
Okay.
Na hayupo, kwa sababu mimi nitamletea vipengele. Mwaka huu Zuuh alifanya kazi zake mwenyewe.
Okay. Yeah.
Mwaka huu Bobo alifanya kazi zake mwenyewe. Mwaka huu Azi alifanya mwenyewe.
Fanya kazi zake, tumeona.
Yaani kila msanii wangu alifanya kazi zake mwenyewe. Kirui kafanya kazi. Mimi nikafanya kazi zangu, na vyote viko kwenye chini ya usimamizi wa Nyago. Ndio usanii bora huu. Imagine natenga muda wa wasanii wangu, natenga muda wangu, natenga muda wa kila mtu. Sasa huwezi ukawa bora na una muda ambao unautenga. Ina maana uko muda wote huko ni wewe. Sasa huwezi ukaja kuchukua bora wakati watu ambao tuna muda, tunatenga muda, tunafanya tena vizuri na bado tunazungumzika. Ina maana bado sisi ni bora zaidi. Ina maana kundi yangu ni bora. Yaani mimi na vipengele vingi nitachukua. Kikubwa tu ni waahidi watu ambao wanaandaa tuzo zao. Nategemea mazuri na nategemea ujaji, watajaji vizuri. Wasiangalie kwamba mtu amefanya nini. Na hata kwa kuangalia mtu amefanya nini. Unajua kazi na yeye inazungumza. Kazi yake ikizungumza, wampe mtu haki yake. Lakini kikubwa kwenye Kirui da tutachukua kombe nyingi sana. Kwa sababu nikichukua msanii bora wa kike ni Zuuh.
Sawa, kutoka
Hana mpinzani. Chipukizi bora Bobu hana mpinzani.
Okay.
Mimi sidhani kama nina mpinzani, sema mtalazimisha. Sina mpinzani, mtalazimisha kwa sababu hawezi kuchukua tuzo zote. Mtalazimisha. Kundi bora sasa hiyo ndo kabisa, hakuna kundi nyingine tofauti na Kirui haipo. Kwa hiyo sasa sijui kama sehemu gani tutakosa tuzo.
Sasa hivi
Kwenye wimbo bora hakuna ngoma kubwa kama Anatuona. Walale waende wapi, hakuna ngoma bora kuliko Anatuona. Kwa hiyo sidhani kama sasa tutakosa kitu gani. Kwa hiyo labda sasa, labda kwa sababu ni tuzo, unajua tuzo inakuwa na vitu vyake vingine. Kwa hiyo tuwape muda.
Sawa, wakati zile nomini vipengele vinatangazwa kwamba vitakuwa ni vipengele vingapi, ulionyesha kwamba kuna nani, kwamba kuna vipengele vingine havipo ambavyo mimi hapa natakiwa nichukue. Sasa hapo hamjaweka, inakuwa vipi? Ni kwamba unajiamini vipi mpaka kuna vipengele vingine unaona vipo unavihitaji vije?
Tunaanza mfano best performance.
Okay.
Kuna aga ambaye anafanya vizuri kunizidi.
Okay.
Ukienda kwenye upande, kwa sababu performance wanaangalia video unafanyaje kwenye video, una react vipi.
Yeah.
Wanachukua ukiwa stejini unafanyaje. Hakuna ambaye ananizidi. Mimi brother, hata wakiandaa show nyumbani kwao, pale kwao. Yaani wewe unaandaa bwana, tutafanya show kwa kina Obio au kwa kina Follow au kwa kina Piboy.
Ndio.
Alafu mimi Nyago nitokee pale. Watakuwa wamenichukia, lakini nitakachokifanya watashangaa.
Okay.
Ndio ni hivyo. Twende kwenye video, kwenye kushuti video. Hata nishuti na mmenishika mmenifungia kamba. Niwe tu natikisa kichwa hivi brother. Wewe mwenyewe utasema huyo dogo ni mbwa. Kwa hiyo kikubwa best performance ni ya kwangu, hiyo waga haina mpinzani. Ni sasa na Diamond alikuwa anachukua kila mwaka. Walivyomleta Asake kidogo ndo wanaanza kumleta upinzani. Sasa mimi hakuja hawa kama Asake.
Yes.
Kwa hiyo bado niko tu pale pale.
Okay.
Ikawa kwenye EP bora, kuna EP bora kuliko Kirui First EP. Hakuna. Na hakuna EP ambayo imetoka sasa hivi mpaka muda huu.
Okay.
Kwa hiyo vyote ni vipengele vyetu. Sisi tunataka tuchukue kombe zetu tuziweke. Kabati langu liko wazi mzee wangu.
Nataka ujaze.
Nataka nichukue kabati nikaweke tu kwenye kabati basi. Nitulie. Wakina Zuuh watachukua za kwao wataweka za kwao, lakini zile za Kirui nini zote vile vidude vyangu ni vya kwangu nikaviweke ndani.
Tia ndani. Wakati zile award za record award zimetoka zile, kuna zilikuwa wametengeneza award zile za mbao. Mlizipokea vizuri, lakini baadaye mlionekana kuzichukia kwamba sasa mnatuleteaje mbao, mnafanyeje, inakuwa vipi?
Sio sisi tulichukia. Sio sisi. Mimi sijachukia tunzo. Ila watu, unajua tuzo ni tuzo.
Yeah.
Tuzo hata ukiwekea kiatu ndo tuzo yako ni tuzo.
Yeah.
Hata ukiweka gari ni tuzo. Hata ukiwekea mti ni tuzo.
Yeah.
Mimi sikuchukia, kikubwa nilichokichukia kwamba hakuna ile pongezi. Unajua kwenye tuzo lazima kuwe pongezi. Sasa ile mbao sisi tunaipeleka wapi?
Kwa hata tunzo hata ikiwa imetengenezwa kwa milioni 70, lazima watenge milioni 3 ya kumpa msanii, na tunzo ya milioni 70 kwa ndio kwa milioni 73, ile 3 inakuwa ya msanii, 70 imekuwa kutengeneza tunzo.
75.
Kwa hiyo wanaangalia vipengele, huwezi ukaja ukamletea tunzo tu msanii anachukua tu mbao alafu anapeleka tu nyumbani. Kama ilikuwa ni 5000 angechukua 2500 akampa msanii. Ile 2500 ikatengeneza tunzo.
Okay.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa tulilalamika tu, sio kwamba tulichukia. Mimi tuzo iko nyumbani bro, nimeweka kwenye kabati. Ukifika nyumbani pale unaona tuzo iko kwenye kabati.
Unaona vitu vyako viko pale.
Sema moja ilivunjika lakini nitaitengeneza kaka.
Ah, tuzo ilivunjika.
Ile ni kumbukumbu kaka. Wanangu alichezea vibaya ikavunjika.
Hizi mbao zilivunjika.
Kwa kikubwa mimi sidharau kitu.
Okay.
Sema tu umenipa hongera basi.
Ya kuna ile Rayvanny wakati hizi tu, wakati anachukua chukua zile watu walikuwa wanamsema kwamba bwana sasa hizo tuzo gani nyingine hazieleweki na nini, akawa anasema hata kama ni mbao ni tuzo, hata kama ni nini, kamera iko hapo. Una nini cha kuambia watu ambao maybe wanadharau hizo nani hizo waandaaji wa tuzo hizo?
Mimi kikubwa kwanza niliona kwenye video ya P-Boy ameweka mpaka zile tunzo zetu eti kwamba tunajinadi na nini na nini. Lakini huo ni uhuni wa kishamba, yani ana uhuni wa kishamba.
Okay.
Sasa unachukua tuzo unaziweka kwenye video ndio maisha nini?
Ni wehu.
Ni wewe kwa sababu wewe ile tuzo waliotengeneza zile tuzo wana akili kuliko hata wewe. Kwa hiyo sasa kikubwa wewe ukianza kupona kitu ambacho watu wamekaa chini wameunda kitu, labda wewe hata familia yako inaweza kutengeneza kitu kama kile, wewe watu wametengeneza unakuja kukiponda. Kwa hiyo ile ni ukosefu, alivyokosa yeye tunzo na kana analalamika. Sababu P-Boy mwaka aliochukua tunzo ya video bora, mimi ningechukua best song. Gwagule alichukua best song ya zile tunzo ambazo wao wanazisema ndio tunzo za walali. Mimi nilichukua. Yaani sehemu zote ambazo wanawekaga tuzo lazima Nyago atoke na moja, sijawahi kutoka Kapa. Mwaka toka nianze kuanza muziki, hakuna siku Nyago ashatoka Kapa na sitotokaga Kapa. Sasa huu mwaka simnaleta tuzo ambazo zinaeleweka wazilete.
Yeah.
Nitachukua zote. Ndio nionyeshe kwamba mimi ni mkubwa kwao.
Unakomba.
Wakipata tunzo mzee wangu labda collab bora ni Gaspar na Obi maadui. Ndio atakaopata. Tofauti na hiyo hamna mwingine atakayechukua tuzo. Na ningetoa collab bora wangeshangaa.
Lakini sikuna ile nikipenda tena, si ni collaboration ile tena.
Nikipenda tena sio collaboration, ni mimi mwenyewe.
Ni sorry. So nikipenda tena ile nani Mungu anatuona.
Anatuona sio collab.
Sio collab.
Ile ni record label ya Kiru ndio nimefanya.
Okay.
Yeah. Na maana ile ngoma ya Kiru nzima.
Sawa, swali la mwisho ambalo nitaka nijue kutoka kwako ni ile kwa nini mara nyingi wewe na Kizzoboy mnakuwa mnatupiana maneno? Nini ambacho kipo hapo katikati ambacho watu hawakijui?
Mimi situpiane na yeye maneno. Mimi nauaga namuelekeza.
Okay.
Ile mwenye kumuelekeza ndo anakuja kujibu kwenye, anajibu ujinga. Unajua kuna yule mtu anataka analazimisha upinzani. Sasa yeye hawezi kuwa mpinzani wangu sababu na vitu vingi nilivyomzidi sana tu.
Okay.
Nimemzidi vitu vingi sana. Kwanza Obi akifika kwenye level ambayo mimi niko, akiongea kitu watu wanamsikiliza. Kwa sababu kuna mtu mimi nikitangaza kitu fulani bana, oya tukutane kwa kina Zuu, wasanii wote wa kambini, patajaa hapa.
Yeah. It's true.
Patajaa. Obi atangaze mzee wangu. Atajikuta yeye mwenyewe hata Nyago sitofika. Kwa hiyo sasa ana kauli mbele za watu. Hata Zuu tu akitangaza Zuu watu watafika hapa. Sasa Obi atatangaza wapi? Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba Obi watu wake tunapishana. Nasema yeye anataka kulazimisha, na akilazimisha mimi lazima niongee. Kwenye fact lazima tuweke fact.
Okay. Yeah, sawa. Bwana, saizi watu wana Diamond Platnumz na Zuchu tunawaona ni wako kwenye mahusiano na tunaona mambo yao sana, na wengine wanakujaga pale kwenye comment wanasema sasa nyezi mzae tuishamuona nani Zari amezaa, tumemuona amezaa nani.
Yeah. Mzaa.
Yeah, sasa hii narudi kwako. Uko na Zuu muda mrefu sana. Vipi kuhusiana na swala la mtoto, kupata mtoto?
Hapana nicheke kwa babake. Tupate mtoto kiaje kwanza?
Yaani kuzaa. Kuzaa yani.
Asi ndio umeuliza mtoto kiaje? Unakuwa unajua ile inakuwa na fact. Unajua kuna ile kwamba bana muda wenu wa kuzaa unafikiria unafika sasa mtapataje mtoto kiaje?
I mean like yani nyawili mpo kwenye
Zuchu na Diamond, waanze kule kwenye Zuchu na Diamond. Hawajapata mtoto. Na sisi
Na nyie vipi yani? Tunataka tu na nyie bado hamjapata. Tutegemee kuona mkapata mtoto kwa sababu ndoa tushaiona, tuliiona tayari ndoa.
mliona ndoa. Na hapa tuko wapi?
Okay, sawa.
Lakini tuendelee kwenye point yako. Kikubwa ngoja niwajibu watu, nisiweke watu wasije wakajua na nimewajibu nini. Kwenye mtoto ni kipengele sasa hivi.
Unakwepa.
Wenyewe wote mnaelewa mazingira, bado tunatafuta ugali.
Okay.
Tukiupata ugali tutapata watoto. Kikubwa watu tunatakiwa kwanza tupambane. Na mimi tunapambana.
Okay.
Unajua watu ambao wanapambana sana, tushapambana sana sana na tunaendelea kupambana. Kuna muda mpaka unafikia sisi tunakata tamaa. Kwa sababu ngoma kama anatuona sisi tulikuwa na malengo ifike mbali zaidi, lakini bado yuko hapa. Kama anatuona bado yuko hapa. Na maana sasa kama anatuona bado tumebanwa, kuna muda tunafika tunakata tamaa, lakini tunaendelea kupambana. Kwa hiyo tukishapambana ukipata hela, watoto tutapata mzee wangu. Wewe ukakataa Mungu akikubariki kitu. Kwa hiyo lazima.
Sawa, kuna hili swali nimelikumbuka tukiwa tunaenda kumalizia malizia.
Hapa tupo Kigoma na wewe ni msanii wa Kigoma na unafanya kazi Kigoma. Kigoma kuna show ambazo zinafika, wanakuja huku waandaaji wa show kama Nandy Festival, Wasafi Festival, Mziki Mnene, ile Fiesta, wanakuja Kigoma na wanapokuja wasanii wa Kigoma wanatafutwa kwa ajili ya kuperform. Hiyo nimeongelea kwa ajili ya juzi. Juzi kuna hii Nandy Festival ilikuwepo na kuna wasanii baadhi ambao wametokea Kigoma waliperform vizuri sana. Inamwongelea Iluxmani. Wewe nini ambacho kinakuwa kinafelisha kwenda kuperform kule kwenye yale mashow makubwa yale?
Mimi kwanza kikubwa sitaki kumdanganya mshabiki.
Okay.
Yaani kumdanganya shabiki wangu ndo sitaki. Nataka niongee fact na naona hapa kuna ukweli, japo kwamba nitamzungusha lakini naona kama kuna ukweli fulani.
Ndio.
Sasa tukiangalia kwenye nini, kwenye performance. Mimi pale na watu Kigoma na watu. Kwanza katika wasanii ambao ukisema namba 1 wasanii wa Kigoma mimi mwenyewe naweza kaniweka.
Yeah.
Kwenye performance kwenye nini, lakini unatufikia ile muda unatakiwa urespect sehemu uliko na nafasi yako. Kwa nini respect nafasi yangu? Sio ile nafasi yako unaitumia vibaya. Nataka nifanye show pale kwa kina nani. Sawa ataniona nitafanya vizuri, lakini nimefanya kama nani? Au nimefanya kama tu mtu ambaye nimeomba show au nimetafutwa. Ina maana kikubwa mimi nataka kazi zangu ziongee, nitafutwe.
Tafutwe.
Yaani Nyago atafutwe kwenda kufanya kitu.
Yaani hutaki kujipeleka hiyo.
Sitaki kujipeleka mimi kaka. Na siku nikijipeleka labda awe Diamond.
Kwa Diamond ndio unapeleka blaza yako.
Najua hapa hapa kuna nafasi nikifanya vizuri kuna nafasi nitaiona hapa.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa mimi nina vitu vingi na mipango mingi sana na kazi. Ndio maana mimi hata kutoka hapa kwenda kufanya collab nje.
Okay.
Mimi na uwezo wa kufanya collab na wake na Kayumba sana tu.
Okay.
Na uwezo wa kwenda kukaa da miezi 5, 6, 10, na huo uwezo.
Na huwezi kwenda kushindwa ukafeli ukarudi kama wengine washikaji.
Siwezi kafeli mimi brother. Ndio hivi ninachokiongelea. Mimi siwezi kwenda kufeli kama wale walivyoenda kufeli. Lakini sasa naangalia, je, naenda da kufanya nini? Nitafanya business gani? Nitafanya kitu gani? Kwa kwenye ile mipango mimi kufanya kitu gani na kufanya nini ndio inanifanya mimi bado niko hapa. Pangilie vitu vyangu vizuri. Zuu akifika hapa atafanya hichi, Bobo akifika hapa atafanya hichi. Mimi nikifika hapa nitafanya hichi, nitafika sehemu fulani. Kwa hiyo mipango bado tunaiweka. Aidha akifika hapa atafika hapa. Kwa hiyo sasa kama tuna mipango buku kichwani mzee wangu, alafu tuje tukaribishe vitu ambavyo hatuvielewi, inatakiwa bado tutulie. Kwa hiyo naamini one day tutafanya mashow makubwa, tutafanya vitu vikubwa.
Okay.
Lakini bado tuko hapa hapa, tutengeneze kwanza mazingira yetu kuwa vizuri. Na mimi nitafanya vitu vikubwa mbeleni.
Okay, mwaka huu kuna nini kinaandaliwa mwaka huu kwako? Maana tumezoea kila mwaka unakuja na tukio jipya, mara hili mara hili mara mwaka huu kuna nini?
Mwaka huu nafikiri tulifunga ndoa na tunataka tufunge tena sasa mwaka. Yaani tulifunga ndoa na tulifungua mwaka na ndoa.
Ya, tunafunga ya. Mwanzo wa mwaka tulifungua na kufunga ndoa, yes.
Sasa tunaufunga na tukio kubwa.
Funga.
Kwa kiru inakuja, kwa watu wawe tu macho na mimi tutawatangazia na Mungu akisaidia tutakuwa na Moz Public TV. Kwa hiyo kikubwa tu wawe karibu na TV yenu.
Okay.
Na mimi tutafanya mambo makubwa.
Umetisha sana washikaji. Sogeni, hakikisha una subscribe hapo ili usipitwe na matukio yanayotokea Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu. Kama unajijua au kama unanijua, jifanya unijui, utakuwa umetisha. Nyuma ya kamera ni Director Boaz.
Moz Public TV, sisi ni sisi.